Refresh.
Okay, so tukianza na story kwanza kupitia Refresh, kama nilivyokuambia, tumezungumza na Meja Kunta and we know recent alienda India kwa ajili ya kufanya show. Ni miongoni mwa wasanii wa Singeli waliobahatika kupata nafasi ya kupiga show nje ya Tanzania. Lakini swali linakuja, huaga tukiona wasanii wanaenda kufanya show nje, kuna zile video, picture, katika swala zima la kujibrand tena, unaelewa. Lakini kwa Meja hatuoni kitu. Vipi bwana?
Niliposti baadhi ya clip ambazo zina ustaarabu niliposti, lakini clip nyingi sio za, yani hazina ustaarabu. Kwa mimi kule nilienda na niliperform, lakini kwa bahati mbaya au nzuri niliperform wakati wa mwezi mtukufu. Kwa hiyo sometimes tunaenda kuimba, sio kwamba tunawaimbia wote ni Waislamu wenzetu ambao wako kwenye mwezi, wengine wanaendelea na mambo yao mengine kwa sababu sio Waislamu kama sisi. Lakini ni sehemu yangu ya kazi, kwa niliamua kuperform. Baada ya kuperform nikashindwa kuposti kutokana na jinsi ya uhalisia wa clip. Siwezi kupandisha nikiwa kama Muislamu afu niko kwenye mwezi mtukufu afu nikaposti vitu vya miusho, lakini panapo majaliwa inshallah nitaziposti kwa sababu ni clip ambazo ziko, nitaziposti.
India kule kwani mnafanya show sehemu gani? Kwenye klabu, kwenye pabu, kwenye baa, kwenye masoko, mtaani, kwenye nini?
Tunafanya kwenye klabu kwa sababu kuna sehemu tofauti tofauti za nini? Za kuperform, nikimaanisha kuna sijui viwanja, kuna nini, lakini kutokana na kipindi ambacho mimi nilienda pia ni kipindi cha corona. Kwa hiyo pia hata zile huwezi kukusanya sana watu kwenye mauwanja nini, kwa hiyo tulifanya kwenye club. Ya tuliperform pale. Tunashukuru Mwenyezi Mungu limepita salama na tumerudi inshallah.
Ah, kwenda umeenda. Mimi si nilikuona kwenye ndege.
Basi kwa sababu hata kama show haijafanyika, hata kama haijafanyaje ni wao wenyewe ndio wanajua. Lakini kwa upande wangu mimi binafsi nimefanya kazi na walimwengu waishiagi ya kuongea, hasa wale ambao wana usda. Kwa hiyo sisi binafsi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumesogeza kazi yetu mbele. Kwa hiyo si huwaga tunaangalia kazi yetu inaenda wapi. Haijalishi kama wao wamesema show haijafanyika, show haijafanyaje. Mimi nimeuza kwanza, ndo msanii pekee ambao nimeuza complimentary mwaka mzima na zaidi ya moja. Unajua tulipanga show mwaka jana, watu tiketi zikaisha zote. Lakini tukashindwa kwenda kutokana ikaingia corona. Ikaja ikapangwa tena mwezi wa 6 nakumbuka, zikauzwa tena tiketi. Lakini show pia haikufanyika kwa sababu corona ilikuwa bado ipo. Ikawa mwisho wa mwaka na pia kaferi, lakini mwaka huu pia nao ziliuzwa mwezi wa ngapi, sio mwezi wa pili, ikasogezwa tena mwezi wa 4. Kwa hiyo mimi nilikuwa nauza tu complimentary. Kwa kama zilikuwa zinaisha, alafu sasa watu tena walikuwa wananunua tiketi, alafu kama walikuwa hawaja nini, hawajafanyiwa show, sasa tungeona complain. Lakini kwa watu ambao mnafahamiana na watu baadhi ya India au page mbalimbali mlikuwa mnaona.
Oh, kwa hiyo tatizo ilikuwa Ramadhani. Okay, sana kuelewa. Lakini juzi pia tulizungumza hata na walimwengu, tukasikia maoni kuhusiana na wasanii tofauti tofauti. Kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani wameamua kidogo kulay low na kuacha mwezi upite kwa heshima ya mwezi mtukufu, kuachana na masuala ya muziki, no shows, no nothing. Wameamua tu ku lay back. Lakini sasa kwa Meja, mbona kama iko tofauti? Wewe tunakuona unapiga show. Tatizo nini?
Unajua katika maisha watu wengi hawajui kitu kimoja. Maisha ni yani yanabaki tu kuwa kama, yani yanabaki tu kuwa kama, yani kama ni kitu tu cha ziada, lakini kila mtu ana imani yake kwenye nafsi yake. Kwa hiyo maisha yasifanye tukasahau utu wetu, maisha yasifanye tukasahau watu wetu, yani maisha yasitufanye tukasahau undani wetu, tukasahau dini zetu. Hapana. Lakini katika dini yangu hainiruhusu kwa sababu nakuwa nimefunga na niko ndani ya somo. Hivyo kuna kazi zingine sipaswi kufanya. Kuna kazi zingine napaswa kufanya zenye ulazima. Kwa sababu kuna vitu vingine vinakuja viko nje ya wewe. Unajua mimi nimesafiri kabla ya Ramadhani. Mimi Ramadhani imenikuta nipo kule. Mimi nimesafiri kabla ya Ramadhani. Ramadhani imenikuta kule, lakini tulikuwa pia hatujui mwezi utaandama lini. Mimi nimesafiri kabla ya mwezi mtukufu. Kwa hiyo wakati nipo kule ndo nikaingia kwenye Ramadhani, alafu nipo kwenye kazi ya watu na nilishakula pesa na ilishagairishwa zaidi ya mara moja. Kwa hiyo sikuwa na budi na sikuwa na cha kufanya, ingawa niko kwenye mwezi mtukufu, lakini watu ambao wanawaimbia pale wengi wao si Waislamu. Na wengi wao hawafungi, yani kuna dini tofauti tofauti. Unajua sisi Waislamu tuko kwenye mwezi sasa hizi. Lakini sidhani kama kuna wenzetu sio wapagani, sio nani wako kwenye mwezi, hapana. Na wana tamaduni zao. Kwa hiyo tamaduni yangu mimi isifanye nikawakaba watu wengine ambao wako kwenye dini zao. Kwa hiyo mimi nilifanya kazi yangu, baada ya kufanya kazi yangu nikaendelea na Ramadhani yangu. Yeah.
Refresh.